Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. آمنت بالله وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه نستغفره ونسترشده نستغيثه ونستجيره ونستهديه. نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. نعوذ بك اللهم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم لا تعذبنا بذنوبنا ولا تعذبنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تخزنا يوم القيامة ولا تعملنا بما يليق بنا وعملنا بما تليق بنا، فإنك جواد كريم رؤوف رحيم غفور حليم. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن حبيبنا وعظيمنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بك اللهم على أن نكون من أصحاب النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ma la yajuzu sualu bihi, mambo yasiyojuzu kuulizwa. Kuna mambo hutakiwi Muislamu kuuliza. La yajuzu sual. Shekhe hapa yeye ameweka moja kwa sababu kulingana na topic au mada ambayo tunaisoma kaliweka hili kwamba yeye amesema haifai kuulizwa mwanamme sababu ya kumpiga mkewe, haijuzu. Yeye ndo kaweka hili. Kwa nini umempiga? Hiyo sababu haiulizwi, sababu wakati mwingine inawezekana ikawa ni aibu.
Yeye kaweka hili. Lakini hata kuacha, sababu za kuachana hazitakiwi kutajwa. Ikiwa ni mwanamme kamkataa mwanamke au mwanamke kamkataa mwanamme, basi hutakiwi kwenda kumuuliza kwa nini umemwacha yule mwanamke. Wakati mwingine sababu ukiambiwa inawezekana ikakukera, kwa hiyo haifai kuuliza, ni siri. Lakini pia baada ya kuachana haitakiwi tena kusemana. Kama mmekaa siku 4, 5, 10, mwaka, basi ndo mmekaa nyie, mnajuana. Kwa kuwa mnajuana, basi katika nyinyi hata mmoja asitokee kutoa siri na aibu ya mwenziwe, ni kosa kubwa. Na unaweza ukatoa zile siri na aibu ya mwenzako ukaona unamkomoa yeye, lakini kumbe unajikomoa mwenyewe. Ukifikiria kwamba nikitoa hizi aibu labda atachelewa kuolewa au labda atachelewa kuoa, labda unafikiria kitu kama hicho, kumbe wewe ndo unasababisha ujicheleweshe kuoa au kwa kuolewa kwa kule kutoa zile siri za mwenzio. La tansa fadlan bainakum, msisahau fadhila kati yenu. Mlifanyiana mengi nyinyi ya aibu, ya misaada, eh? Kwa hiyo imetokezea mmeachana, kila mmoja atafute riziki upande mwingine. Mahusiano yenu yatabakia kwamba mlikuwa wanandoa. Kama mmezaa watoto, basi watoto wao wanahitaji kusaidiwa. Mmoja akisababisha vurugu akawatenganisha watoto na mzee mmoja, maana yake ni kwamba ameharibu na ameharibu hata hawa watoto. Kwa hiyo hili nalo pia halitakiwi kuulizwa. Lakini pia haitakiwi kuulizwa Muislamu unapopewa taarifa ya msiba fulani kafa, sawa eh? Hutakiwi kuuliza alikuwa anaumwa, sawa? Hapo ndio swali letu la kwanza hilo, kagongwa, kwa sababu wewe umeondoka mzima, si ndio eh? Kwa fikira zako wewe unaona mtu mzima hafi. Pengine umemwacha kitandani anaumwa, unaweza ukasema nimemwacha kitandani anaumwa, lakini pengine anaumwa na kichwa tu, ile homa ilimzidi, ndio eh? Haitakiwi kuuliza hili swala. Unatakiwa ukipewa taarifa fulani ameondoka, useme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama utakuja kuuliza, basi iwe labda baada ya siku 3, sio pale unauliza alikuwa anaumwa. Maana alokuwa haumwi hafi. Unataka kujipa moyo eh? Au sio? Ndio tabia zetu hizo. Unataka ujipe moyo, ukiambiwa alipata pressure bwana, imepanda ghafla, au sio? Anakumbuka alikuwa nayo pressure yule tokea zamani kipindi kile, haikumwacha maskini. Sasa wewe unaona kwa kuwa huna pressure hufi, unajipa moyo, si ndio? Yule alikuwa na kichwa sugu, kikimwingia hicho kichwa basi inakuwa mtihani, anazimia. Sema maradhi ya kichwa ni mabaya sana. Wewe unasema nitajitahidi kwa vyovyote kichwa changu kiwe kisiniume ili mie nisife. Tunakuwa swali unapoliuliza, swali lolote unapoliuliza linapigiwa mstari, alafu linatolewa tafsiri. Tunaelewana? Hichi nacho mtu hatakiwi kuuliza.
Sijui kama tutaweza. Shida hapo. Jengine ambalo mtu hatakiwi kuuliza, ukisikia mwezi umeandama, umeambiwa mwezi umeonekana, hutakiwi kuuliza umeonekana wapi, au sio? Tuko experiment hapa sasa hivi. Nyinyi mfanye experiment kwenye dunia, kwenye elimu. Unatakiwa ufanye experiment, uitazame jamii, uisome jamii, ukae na jamii, uisikilize jamii inasema nini, ina mawazo gani, na fikra gani. Alafu uchukua zile fikra zao unaenda kafanyie kazi. Unajua kumbe jamii iko moja mbili tatu, ina kasoro hii na hii na hii na hii, inahitaji kurekebishwa hapa na hapa na hapa na hapa. Kama kweli wewe ni mwana wa chuoni, huo mtaa unaoishi unatakiwa kuishi katika mazingira haya, sio tena kwa sababu ni shekhe jamii haikuoni tena, si kwa kifo, si kwa lolote. Hii sio sahihi. Uisome jamii. Haitakiwi kuuliza umeonekana wapi. Tunaelewana? Wewe unachotakiwa, umeambiwa taarifa, umepata taarifa, ni kusema alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ameniwezesha kuingia katika mwezi mwingine huu. Kama ni wa Ramadhan natia nia ya kufunga, na kama ni wa Idi inshallah namshukuru Allah kwa kuniingiza kwenye Ramadhani na kunitoa salama. Haitakiwi kuuliza. Haijawahi kutokea Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kupewa taarifa ya msiba, mtu kafa, akauliza alikuwa anaumwa. Haijawahi kutokezea. Si katika maumbile ya Kiislamu, si katika fitra. Naelewana? Si katika fitra. Hajawahi kupewa taarifa mwezi umeonekana akauliza umeonekana wapi. Si katika fitra. Wanasema katika sheria ya usul kwamba tarkul istifsal ala amri al-ihtimali la yajuzu, kuacha kulitanguliza jambo na kulifafanua katika mazingira ambayo yanahitajika haifai. Kwa hiyo ingelikuwa inafaa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tungemuona hata siku moja akauliza kafa, alikuwa anaumwa, umeonekana wapi? Tunaelewana? Kwa hiyo shekhe haya hakuyaweka, lakini Muislamu anatakiwa kujua kwamba hizi ndio taratibu za maisha, anatakiwa kuishi hivi. Tunaelewana? Haya, sasa twende katika hili ambalo ameliandika Sheikh. An Umar radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yusalu rajulu, haulizwi mtu fima dharaba mraatahu, kwa kile alichompigia mkewe, sababu ya kumpigia mkewe haulizwi mtu. Wakati mwingine sababu huenda ikawa ni aibu. Sharhul hadithi anasema la yusalu rajul, haulizwi mtu fima dharaba mraatahu, kitu gani, sababu gani amempiga mke wake, haulizwi mtu. Yani anna lahu hadha alhaqu, hii ni haki yake mwanamme, sawa eh? Wa innahu la yu'taradu alayhi, hazuiwi wala hagombwi katika hili mwanamme, sawa eh? Hii ni haki yake mwanamme kumpiga mkewe. Sijui tena hawa wa sasa eh? Na Huku kupiga ni aina katika aina za mapenzi, sawa. Kwa hiyo kwa mwanamke anayelijua hili hana shida, kwa mwanamke asiyelijua hili lazima kutakuwa na vurugu. Ila na mwanamme mwenyewe na yeye anatakiwa we anajua mwanamke anapigwa kwenye lipi na lipi na lipi na anapigwa vipi. Tunaelewana eh? Wakad yakunu almaana, na yaweza kuwa maana yake annahu la yusalu, haulizwi anil asbabi, kuhusiana na sababu iliyompelekea akampiga huyo mkewe, haulizwi. Idh, kwa sababu haulizwi, kwa sababu kad yakunu alifsahu alayhi anha fihi harajun alayhi, sawa eh? Idh, kwa sababu kad yakunu, inaweza ikawa alifsahu anha, kulieka wazi hili jambo hili, fihi, kwenye jambo hilo, harajun, kutapatikana matatizo alaihi, kwa huyo mwanamme, lihtimali an yakuna sababu mimma yastahyiha, ihtimali inawezekana ikawa an yakunu sababa, kuwa ile sababu mimma ni vitu ambavyo yustahyiha, sawa eh? Vinatia haya, vinatia aibu, sawa eh? Kad yakunu, inawezekana ikawa kile kitu ambacho kina ilfsahu anha, kuwekwa wazi kile kitu ambacho sababu ya kumpigia, fihi, kwenye jambo hilo, harajun alai, ikawa ni tatizo, lihtimali, kwa kule kuwezekana kwake, an yakuna sababa, kuja kuwa ile sababu, mimma yastahya, ni katika mambo yenye kutia aibu. Wote wawili watapata aibu, mwanamke na mwanamume, itakuwa ni aibu, sawa, itakuwa ni aibu. Tupige mfano kidogo. Huu mgumu kidogo. Pengine mlikuwa kwenye chakula mnakula, sawa. Sasa mnakula mpaka unataka kushiba, mkono wako akautoa nje. Unanielewa hapo sijui? Sasa wewe mbona hapana hapana, au sio? Kwa hiyo mnafukuzana sasa vita, ngumi na makofi, si ndio? Sasa wanafikia, unampiga nini? Unampiga nini? Akikwambia hilo mtihani eh? Na pengine wewe kaka mtu, sio unakwenda pale kichwa kifua, au sio? Unampiga unampiga, au baba mtu mkali, si ndio eh? Akikwambia hilo unaonaje? Utasema kakutukana eh? Usijipeleke peleke kifua mbele kwenye ndoa za watu. Subiri kama kesi na kuhusu italetwa tu. Unaelewana eh? Kwa inawezekana ikawa kile kitu kikatia aibu, dhikruhu inda nasi, kukitaja kitu kile kwa watu, kaimtinaiha. Sheka ika mfano, mimi nimetoa huo eh? Sheka ika mfano yeye, kaimtinaiha min tamkini, kama vile mwanamke kujizuia katika tamkini. Tamkini ni ile tendo la jimaa, sawa eh? Akajizuia mwanamke hataki, ila Inhtaja al-amru ila tanfidhi al-hukmi, sawa eh? Isipokuwa inihtaja, pakiwa pana haja, al-amru ya hilo jambo, ametoa hoja ya jambo, ila tanfidhi al-hukmi, kupitisha hukumu, wa raf'i ila hakimin, na jambo hilo likachukuliwa likapelekwa kwa hakim, fatabayana al-amra, hapo jambo litakiwa sasa liwekwe wazi, maana ndo tuko mahakamani, itabidi bwana paekwe wazi. Lakini sasa na hakimu na yeye kama ni mtu ambaye amesoma, ana hikma, ni hakimu kweli, sawa eh? Basi kwanza anaweza kumsikiliza mwanamume peke yake, asikilize ile sababu nini. Akishajua ile sababu na aiwe anamwamini yule mwanamume mwenyewe, na yeye mwanamume mwenyewe anaaminika, sio tu mwanamume ni mwanamume anaaminika, akisema hana tabia ya kusema uongo. Akajua ile sababu, basi hatakiwi tena yeye hakimu kwenda kulipeleka kwenye watu ile swala. Kwa mfano kama hilo, sawa eh? Hawezi tena kwenda kulipeleka kwa watu. Naweza kumsikiliza mwanamume kisha akamsikiliza na mwanamke, akasikiliza zile hoja zilivyo. Na pakitajwa hakim zaidi hapa anakusudiwa baba, hasa baba wa mtoto wa kike, sawa, na upande wa mtoto wa kiume, lakini zaidi mtoto wa kike. Fa in khiftum shiqaqan bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiq Allahu bainahuma. Waende wakae wasikilize tatizo nini, wakikusudia kufanya suluhu wawili hawa, baba huyu na baba huyu, basi sharti ameweka Allah, anasema yuwaffiq Allahu bainahuma, Allah atawapa taufiki, suluhu itaendelea na ndoa itaendelea. Kinyume chake wakikusudia kila mmoja kenda pale, mwanangu mimi aonewa, basi na Allah hatii taufiki yake, ndoa hiyo itakatika. Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu inasemekana aliwapiga bakora mawalii kama hawa, kawalaza akawatandika. Naona angekuwepo kipindi hichi asingebakia mtu, sote tungetiwa bakora. Hakuna walii sasa hivi, kuna shida tu. Kumpata walii sasa hivi ni shida sana, ni mmoja mmoja sana walii. Walii ni mtu mmoja mkubwa sana, mwenye umuhimu sana akijielewa. Kwanza tumepoteza sifa. Haya, mwalii ni mwanamume, lakini hana uwezo wa kusoma hutuba ya mwanawe anamuozesha. Ndio tayari umeshaanza kupoteza sifa tayari. Si walii wewe. Wewe walii gani? Hujui kusoma hutuba ya kumwozesha mtoto wako wa kike, mpaka atoke huko na shekhe wake mwanamume ndo aje, twende ukaniozeshe ustazi. Akakuozesha ustazi, ndio lemposha mwanawe. Umeposha mtoto wa mtu mwingine. Leo unakwenda kuchukua ustadhi ndo akakuozeshe. Anakuozesha ustadhi vipi? Utaratibu, yule wali yeye ndiye khatibun, toe hutuba. Sasa kama wali ameshindwa kutoa hutuba ya ndoa ya mtoto wake, huyu wali huyu au shida tu hii? Samahanini, maana inawezekana nyote mkawa shida humo eh? Tulisoma hapa hutuba ya ndoa hapa tumesoma kwenye zulia hili hili, tumesoma hutuba ya ndoa, tukasoma swala ya maiti, tukasoma sanda ya maiti, tukasoma kumwosha maiti, tukasoma kumzika maiti. Tumesoma vitu vyote hapa hapa kwenye zulia hili ni shahidi, na siku likitolewa ili likatoa jingine litaenda kwa ushahidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tumesoma. Sio ni sababu kwamba msijue labda kama wale tuliosoma hawapo tena, tutaanza tena. Hivyo vitu kwa Muislamu mwanamme ni vitu vya lazima avijue, sio vitu vya kufanyiwa. Mwanamme yote ni Walii tena ni khatibu wa ndoa ya mtoto wake. Ni kwangu ukija ukitaka kuoa usije kuja na shekhe. Wataka kwenda na shekhe, nenda huko, sio kwangu mimi.
Ile utawala sisi waliomuondosha sababu kuna mtu ambaye kwamba ana certificate.
Unasema hilo halina certificate, hilo ni wao wenyewe tu wanatia tia tu, lakini halina certificate. Wali anao baba mtu, hakuna mwingine. Hilo jambo haliingiliwi. Kuingilia jambo hilo ni hatari sana. Anatakiwa sana mtu angalie vizuri, atafute watoto wa zinaa, hao ndio wasimamie,
Sasa watu wenye
sio watoto wenye baba zao, kwamba eti wali kufungisha ndoa mtoto wake na kumfanyia hutuba awe na certificate. Hakuna kitu hicho. Kiweka unaweka tu, na kama umelazimishwa nenda kasome, uwe nayo hiyo certificate ili ufungishe ndoa mtoto wako. Si unao watoto 7 8, watakufungishwa wote hao, kasome. Tunaelewana? Wali ni jambo jingine kabisa. Kwa hiyo hizi sifa tushapoteza. Kwa kuwa tushapoteza hizi sifa, tena na mengine nayo yanaharibika tu, yanamalizika tu. Sawa eh? Wan Buraidata an Umar radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam qala, amesema la yusalu rajul, haulizwi mtu idha dharaba imra'atahu, akimpiga mkewe, ai idha raa shuruta dharbi wa hududahu, pale mwanamme atakapochunga sharti za kupiga na mipaka yake, haulizwi. Maana sio kupiga tu eh? Sema la, kumbe hauna kuulizwa, subiri. Si kupiga tu, unapiga lakini uzingatie mipaka ya upigaji na sharti za upigaji. Lazima hivyo vitu wewe unavijua. Na neno hili la kupiga, jamani, limewekwa mwisho kwenye aya, si ndio? Limewekwa mwisho, maana yake ikifikia hapo huyu mwanamke uwezekano wa kusurvive kwenye ndoa ni mgumu kidogo. Kwa hiyo hata kwa kupiga kwenyewe angalia, je, kwa kumpiga kwangu nitakapompiga huyu naweza kupata mtu kwa kupiga? Tunaelewana eh? Ukiona kwamba hata kwa kupiga sipati mtu, huna haja ya kupiga, simpige. Hasa kwa hawa wa sasa hivi. Naelewana eh? Hawa wa sasa hivi wana haki za wanawake na watoto. Kwa hiyo hadi uziangalie uzuri hizo. Tena hizo haki za wanawake hazizingatii huyu mke ni mke mtu mke wa mtu, huyu mwanamke ni mke wa mtu au vipi, hazizingatii. Wao haki zao za wanawake na watoto wao wanazisimamia tu. Tunaelewana eh? Akishafika pale pengine mkeo mzuri mzuri, basi haki za wanawake na watoto na mtaka wao. She utakoma. Utakoma. Tunaona hata hapo kwa kadhi, si tunaona? Si tunaona hata hapo kwa kadhi. Ndoa inavunjwa faster faster tu. Siku ya pili anaolewa na afisa. Ndio chungu mzima tumeziona. Wewe mtoto wa kike anakwenda mahakamani kwenye ofisi ya kadhi ya Kiislamu. Ofisi ya kadhi ya Kiislamu anakwenda na piko na rangi za mdomo na wanja, ana kesi na mumewe kwa kadhi. Anategemea nini? Maana yake ni nini? Si ananunua talaka huyu? Maana yake anamwambia kadhi, ukinipa talaka yangu utanioa wewe, ndio unaniona hivi. Sasa ole wako kadhi awe anamtaka yeye yule. Hapo ndo utakoma. Kwa hiyo mwanamme Anatakiwa achunge masharti na mipaka ya upigaji, si kupiga ovyo ovyo. Maharage yamezidi chumvi kibao, hapana, hii ni hatari. Na ujichunge sana, mwanamke hapigwi usoni. La tadhribu alwajha, usipige uso. Hivyo ikibidi kupiga, usipige uso. Ukiambiwa uso katika jambo hili ni kuanzia hapa mpaka huku chini, wote unaitwa nini? Uso. Kwa sababu maeneo haya yote ni maeneo ya pressure point. Naelewana eh? Kwa hiyo eneo lolote utakalompiga kutoka hapa mpaka huku utakuwa umemvunjia haki. Hii sio sawa. Kwa hiyo apigwa wapi? Apigwa mgongoni. Kiambua mgongoni maana yake ni kuanzia hapa, sio hapa kichogoni. Sawa? Hii ni katika pressure point. Ukimpiga hapa atazima. Nafahamiana eh? Ehe. Kuanzia kwenye mabega humu na kuja chini. Hasa hapa ndio pale pa kupiga. Na pigo lenyewe lazima uchunge mipaka, si pigo lile la kuumiza na kutia vidonda. Hapana. Pigo lenyewe liwe la mapenzi mapenzi. Sawa eh? Kwa sababu mwanamke mwenyewe inawezekana amejizuia kwenye hicho kitu chenyewe, na alivyojizuia pia naye mwenyewe kajizuia kimapenzi mapenzi. Basi ukimpiga mpige kimapenzi mapenzi. Na wengine anafanya makusudi, anapenda ile kupigwa. Tulipita wiki iliyopita eh? Si ndio eh? Sijui ni hapa sijui wapi. Mwingine anafanya makusudi ile apate lenga la kupigwa japo kidogo. Mwingine haridhiki katika maisha yake ya ndoa, yeye lazima apate kupigwa kidogo. Na ikiwa hujampiga anaona umpendi, mpaka umpige kidogo. Ndio mwingine mpaka anafika anafunga jiwe kama hapo, alafu analipeleka kule, anapeleka mgongo limpige jiwe lile, apate kusema tu mume wangu unaniua, mume wangu unaniua. Majirani wakifikiria huyu mtu asema mume wangu unaniua. Lakini mbona huyu mwanamume hayumo? Anapigwa na mwanamume yupi? Hata wanamuuliza mumewe, huyu mwanamke mbona analalamika unampiga sana wewe vipi? Sema, mimi sikumbuki kumpiga. Basi huyu bwana kila siku analalamika, mume wangu unaniumiza, mume wangu unanipiga, mume wangu unaniua, utaniua mie we. Hata siku hiyo akadoea, kumbe anajipiga jiwe bwana. Jiwe kalifunga hapo, analipeleka kule, likija linampiga anapiga kelele. Alimradi ionekane kwamba yeye anapigwa na mumewe, mumewe anampenda sana. Majirani wakisikia fulani apigwa mumewe, maana yake mumewe anampenda sana. Wapo watu wa design hiyo. Kwa hiyo ukihisi kwamba ni huyo wa design hiyo, basi weka bakora, wewe unampiga piga japo kidogo, kumchangamsha, kumrudisha katika modi yake asije akasahau. Lakini lazima uzingatie mipaka na masharti ya kupiga, si kupiga ovyo ovyo. Tumepita nyuma huku, sema apigwi mwanamke uso ni hatari. Kibao, mwanamke apigwa kofi moja tu huku kwenye makalio, basi natosha hilo. Natosha hilo. Hata ukiamba usikie pa moja tu, usikie eh? Basi latosha hilo. Kwake yeye lile ni kubwa. Mume wangu kanipiga. Man amila amalan ala ghairi tartib kama lam ya'mal. Mtu akifanya jambo pasina kuzingatia taratibu ni sasa na mtu kwa hajafanya. Unaweza ukafanya kitu kidogo, lakini kwa sababu umezingatia taratibu, kile kitu kikaleta tija kubwa. Unaelewana? Na unaweza ukafanya kitu kikubwa, lakini kwa sababu hukuzingatia taratibu, kile kitu kikawa kina Hakina maana. Ndio Allah anasema waqadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura. Tutaiendea matendo yenu yote haya, tukigundua ni mambo ya ovyo ovyo, hayazingatii taratibu, tutayafanya vumbi lenye kupeperuka kuanzia duniani mpaka akhera. Hatutapata faida duniani wala akhera. Tunaelewana? Kwa angalia kila unachotaka kukifanya, angalia kitaleta faida kiasi gani. Sawa. Wa qawluhu la yusalu ibaratun an adami takharruj, ndio eh? Wa qawluhu, na kauli yake aliposema la yusalu, haulizwi, ibaratun, maelezo haya an adamin, yanazingatiwa kutokana na kuto kutaharuj, kutafuta nini matatizo, adami taharuj, kuto kuleta matatizo, wa taathimi, na kupatikana madhambi. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i, ndio wadribuhunna fa in ata'anakum fala tabughu alayhinna sabila. Limewekwa mwisho hili jambo, sawa. Kwa hiyo zingatia taratibu. Jambo la kwanza, fa'idhuhunna wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna. Jambo la kwanza, mpe mauidha. Sijui kama mwanamme ataweza kumpa mauidha mkewe, kwa sababu yeye mwenyewe hajui chochote, ajua mpira tu, au sio? Ndo aujuao, ajua gemu na kubeti, kwenye dini hajui chochote. Sijui atamwambia nini. Anachojua yeye pale nikupewa mkono tu akaozeshwa, nishakuozesha, nishamuoa, nishakuozesha, nishamuoa, nishakuozesha, nishamuoa, basi ajua hilo tu. Akifika naye ndani hajui chingine chochote, hana nasaha yoyote ya kumpa. Na pale anaambiwa Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwafungisha ndoa Waislamu anawasomea hizi aya, taqullaha waqulu qawlan sadida. Haya maneno yana maana yake kwa kuyasoma kwenye ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akibahatisha bahatisha, yana maana kuyasoma kwenye ndoa, na kila alichokisoma kwenye ndoa kilikuwa kina maana kubwa. Ameanza ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Haya maneno yana maana kubwa, ndio maana yanasomwa pale mahali husika, pale hasa ndio penyewe. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, muogope Allah na ukoo. Ukoo unakwenda kuingia, watu wana heshima zao, watu wana mambo yao, watu wana vikao vyao, watu wana mambo yao, kila kitu wamejipanga wenyewe. Unaenda kuingia wewe, uogope huu ukoo usije ukavurugika. Aambiwa mwanamme, aambiwa na mwanamke pia. Ndiyo maana khatibu akatakiwa awe baba mtu, na ile ndoa ikifungishwa kitaratibu hasa awepo mwanamme na awepo mwanamke wahudhurie, ndio ndoa ifungishwe. Sio mwanamke umweka ndani eh? Ile hutuba inamhusu kila mmoja katika hawa, kila mmoja asikie yale maneno. Si ndio alivyofungishwa ndoa Sahali? Sahali kafungishwa ndoa hivyo. Mtume anapiga hutuba, Sahali yupo na yule mwanamke yupo, wote wanayasikia yale maneno. Ndio taratibu. Kila mmoja auogope ukoo wa mwenziwe, lakini kila mmoja pia aogope ukoo wake. Unaambiwa ittaqullaha waqulu qawlan sadida, maneno mazuri, maneno mazuri. Ukiambiwa maneno mazuri, wewe unakumbuka yale mliokuwa mkichati zamani usiku saa 7 za usiku, mabeti switi na mahani switi na nani sijui unayakumbuka hayo? Sio yale. Yale yatakuja Lakini zaidi qaulan sadida, kaitafsiri Allah subhanahu wa ta'ala, maneno mazuri ni mtu kumwita kwenye jambo lililokuwa la sawa, kumwita kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Nani ana maneno mazuri zaidi kuliko yule mtu ambaye anawaita watu kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Regardless who is talking, haizingatiwi nani kasema. Haizingatiwi. Ikiwa amewaita watu kwa Allah na awe atakavyokuwa, huyo kazungumza maneno mazuri. Kama hajawaita watu kwa Allah na awe atakavyokuwa, huyo kazungumza maneno mabaya. Na makundi ni mawili tu, ama utawaita watu kwa Allah au utawaita watu kwa sheitani. Ala inna hizballah humul muflihun. Na ukiwaita watu kwa Allah utafanikiwa. Kwa hiyo pale unatakiwa unaambiwa yale maneno. Sasa yako wapi hayo maneno mazuri ya kumpa mawaidha huyu mtoto wa kike? Wewe mwenyewe unataka upewe mawaidha, suruali umeishusha yote mpaka vya ndani viko nje. Sasa wewe unatoa mawaidha gani sasa? Na hawa ndo tunaowaozesha wengi, na watoto wetu ndo hawasikii, hawaoni kwa watu hawa. Yaani anakuambia kabisa mimi ndo huyu huyu baba. Ah, basi mama, haya nenda. Hata ukishagonga wewe utakuja kwa mwalimu mzuri wa wenzio. Tunaelewana eh? Hili ni la kwanza, fa'idhuhunna. Sasa ukihisi kwamba kwa kukusaidia sasa, ukiona kwamba wewe huna mawaidha, huwezi kumpa mawaidha, rudi kwa baba mtu. Sawa eh? Rudi kwa baba mtu, ni baba yako yule amekuozesha mke, kamweleze kuna moja mbili tatu, nahisi kama kuna moja mbili tatu. Na wewe unapoletewa kesi walii, wewe ukiletewa kesi ukaambiwa kwamba baba, naona kama fulani anataka kufanya hivi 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 hivi, usiseme sasa mbona unamzulia, mbona unamdhania. Wewe unasema kama anataka kufanya, si ulikuwa usubiri afanye? Akifanya ndo kashaharibika, hafai tena. Kabla hajafanya, Allah mwenyewe amesema fa in khiftum, sawa eh? Au walati takhafuna, mnaogopea. Wakati mwingine wali kama wali anatakiwa atoke aende kwa mtoto wake amuulize mkwewe vipi, na mwanawe awe anasikia huyu mtu vipi, hasumbui? Awe anakwenda baba mtu. Sijui kama tunao mawalii hawa, hatuna. Basi Umar aliwapiga bakora, wameenda kufanya suluhu. Walipokwenda kufanya suluhu ikashindikana, wameenda kwa Umar, wanaambia Amir, watoto wetu wamegombana, tunahitaji uwafanyie suluhu. Akawaambia habari ya suluhu ni baba na baba, mkakae pamoja mfanye suluhu, hainihusu mimi amiri. Hakuna haki za wanawake na watoto wala haki gani, hainihusu mimi, ni baba na baba, mkakae mfanye suluhu. Wameenda kufanya suluhu, wamerudi pale, wamwambia imeshindikana, watoto hawakutaka kupatana. Akamwambia hawakutaka kupatana, njoni nikufundisheni suluhu. Akawalaza, akawacharaza bakora uzuri, kisha akawaambia nendeni tena kafanyeni suluhu. Walipofika mara ya pili ilipatikana suluhu, maana walilipizia kwanza, kila mmoja alikamata wake, wakaanza na wao kulipizia, wakacharaza uzuri, suluhu ilipatikana mara ya pili. Kila mtu anakwenda pale, mwanangu bwana, mwanangu bwana, mwanangu bwana. Wewe wali gani? Waliwa motoni wewe. Wewe ni walii, unaenda jahannam. Ukijiona unakwenda kuvunja ndoa ya mtoto wako, una maana gani? Utafsiriwe vipi? Wala hakuna sababu ya msingi. Sisi kule kwetu tunaye dada yetu mmoja, huyo kila siku yeye na mumewe kesi, kila siku wanaleta, wanakuja kesi, kila siku wanakuja kesi, kila siku wanakuja kesi. Siku hiyo ami yetu akasema, Leo nataka nifanye dawa ya fulani na fulani, shachoka kesi zao, naomba msaada wenu. Akaulizwa na ndugu zake, haya msaada gani unataka? Akamwambia msaada wenu ni mmoja tu ninaotaka, nzuri sana. Nikija nikikwambieni pigeni, mpige. Nataka hilo tu mimi. Nyie si kazi yenu kusikiliza kesi wala chochote. Nyie kazi yenu nikikwambia tokeni mupige, mtoke mfanye nini? Mupige. Kaambia basi hilo dogo tu hilo, hamna tatizo. Walikuja, akaandaa mikarafu ile michanga ile, kila mtu akampa wake. Najua mikarafu michanga habari yake hainyambuki haraka ile. Chukua wake akauficha, na wale akawatia vyumbani, kila mtu chumba chake na mikarafu yao. Wakasema we, mwisho akasema tokeni mupige. Walitoka wao, kaka zake walitandikwa wote wawili, hakuchaguliwa mwanamume wala vurugu, mbio, tandikwa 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 mpaka wanapiga kelele. Mama yetu bahati nzuri yuko nje, mlango anaweza kufungua, akaufungua akapenya. Walikwenda kutana nyumbani kwao, hawakuja tena na kesi, hawakuja tena na kesi wala hawakuachana, shwari kabisa. Wakati mwingine wanatandika bakora wote wawili, wanandoa watoto tu, hata wakiwa na miaka 100 watabakia kwa watoto tu. Wanaweza jitu lina miaka 90 lakini ikabidi suluhishwe na watoto wake wenye miaka 40 40. Baba basi, kwani unafanya hivi baba? Basi wewe ndio baba yetu na ndio hivyo basi tu. Yaani ni udhaifu, manake ule ni udhaifu Allah ametupa sisi. Tunafahamiana? Ikishindikana kwenye mauidha, wahjuruhunna, muhame kwenye malalo. Wahjuruhunna fil madaji'i, muhame kwenye malalo. Unamuhama kwenye malalo. Fil madaji, Allah anasema fil madaji. Allah anajua kusema Akusema anil madaji. Ungesema anil madaji ingebidi utoke ukalale chumba chingine. Anasema fil madaji, pale pale juu ya kitanda unamuhama pale pale. Unalala mzungu wa nne. Napiga na jinsi yako. Alafu siku nyingine natia kufuli, natia kufuli hapo. Sema hapa hapati kitu mpaka uache jeuri zako hizi. Maana wewe mkorofi. Lakini ni yule ambaye unajua hizi sheria nyingine kidogo zinakuwa ngumu kutekelezeka. Ni yule ambaye ataathirika kwa wewe kumnyima hilo jambo. Tunaelewana? Mwingine atakwambia naona umenisaidia hasa. Endelea baba, mimi naelekea huko na wewe huko. Haya, huyo ndo pankua wasema hapawi. Yeye hata umemsaidia. Na saidia mafubo atakwenda chomeka cha. Mnalala na mziki. Au atakuimbia yeye nyimbo. Au sio? Umemsaidia. Yeye ile jambo hataki, wala hana shida nalo wala hana habari na wewe. Sasa kwa kuwa ushamsaidia au umefanya kitu kizuri sana, atakupongeza. Haya, mauidha imeshindikana na hili pia imeshindikana. Sasa hata ile pigo jamani hapo litafanya kazi tena? Sasa pigo utaangalia kwamba je, haya mbili zimeshindikana hizi, hili pigo je, huu litaweza kufanya kazi kweli? Tunaelewana? Ukiona haliwezi kufanya kazi bwana, usipige. Au unaweza kujaribu kupiga kofi moja. Ikiwa pigo halifanya kazi, ukipiga kofi moja wewe utapigwa vigongo 6. Basi jua hapo pigo halifanyi kazi. Kwa kofi lako moja utapigwa vigongo vile vya mikate vile, wana vigongo vyao vile vya mikate vile, virungu vile, pigwa nacho kimoja kile, vitatu. Basi jua hapa pigo halifanyi kazi. Kitakachokuja kutokea ni kuja kupasuana hapa, tukapelekana polisi. Sawa? Unachotakiwa ni kuangalia mazingira yanaruhusu vipi, jinsi gani ya kuishi na huyo mtu. Na wengine hawasubiri kupigwa wao.
Nyie mkiingiana maneno kidogo mawili matatu, yeye aja mwilini yeye akupiga yeye. Sasa wewe watapiga vipi hapo? Eh? Yaani akera yeye, atukana yeye, apiga yeye. Haya wewe ustadhi tena hapa watakasubiri kuhajiri, watakasubiri kutoa mauidha na pigo linaenda wapi sasa? Hapa kuna jambo hapa? Hapa hakuna jambo hapa. Hapo subiri siku ifike na wewe ukasirike, mwambie mama, haya njia ulioingilia ni hii, rudi nyumbani. Otherwise moja katika mawili inaweza likakutokea, utafungwa jela au atakuua. Hivyo ndio itakavyokuwa. Atakudoea, akupige, akuue, alafu aende mahakamani aseme kanjiua mwenyewe. Hamjasikia nyinyi? Kanjiua mwenyewe yule, kanjiua mwenyewe mpaka visu vya mgongo kanjichoma mwenyewe. Kisu cha mgongoni huku mtu ajichoma vipi kamua? Maana wao hawana kosa. Hata wafanye nini wao hawana kosa. Kwa hiyo kwa kuwa wao hawana kosa, mwenye kosa ni wewe. Kimbia. Kule kwetu wasema kimbia ugwe kabla hujamuona ng'ombe. Unajua ugwe? Mkamba. Wewe bwana mkubwa wa swali, lakini hapo chini kuna kipole juaja, na uko atokako kashaua watu wawili, na wewe aja huku shaurio menda zangu, au sio? Wewe unaendelea kuswali tena hapo, utaswali sala ya hofu. Tunaelewana jamani eh? Kwa hiyo angalia mazingira yanaruhusu vipi, napita vipi, vijana wasema natoboa vipi. Ukiona hapatoboleki kwa dismiss, hapatoboleki kwa drill, acha kwanza ufanye utaratibu mwingine. Tunaelewana eh? Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila, wakiwa wamekutiini sasa, akarudi chini. Mwingine ukimtajia Allah tu basi tayari anarudi chini na kilio pengine na kuomba samahani tena pengine. Kwa hiyo wanasema fala tabghu alaihinna sabila, usimtafutie sababu sasa tena eh? Usimtafutie sababu. Inna Allaha kana aliyan kabira. Ukimtafutia sababu kitakupanda kiburi, utajifanya wewe ndo wewe. Tunaelewana eh? Kwa nini ananinyenyekea? Basi jua ya kwamba Allah ndiyo aliyan kabira, wewe sio aliyan. Sawa? Allah ndo aliyan kabira, yeye ndiyo aliyekuwa mkubwa na yeye ndiye aliyekuwa anastahiki kujikweza na kujitukuza. Fadhribu akhirul maratib, fadharbu kupiga, akhirul maratib ni sehemu ya mwisho. Fakad yadhribu rajulu zawjatahu, aweza mpiga mwanamme kumpiga mkewe, ala amrin yastahya min dhikrihi, kwa jambo ambalo lina aibu kulitaja. Fa idha ulima taqwa rajuli lillah, itakapojulikana kule ucha Mungu wa mwanamme azza wa jalla aliyekuwa na nguvu na kutukuka, wa dharaba mraatahu, akampiga mkewe, fa innahu la yusalu hadha, haulizwi huyo mwanamme, maana anajulikana huyu mtu hana shida, yupo na mtoto wetu miaka 5 sasa, leo kampiga huyu mwanamke, lazima kutakuwa kuna sababu ya kumpigia, kwa hiyo haistahili kwenda ulizwa. Ikiwa ni kinyume chake hajulikani ucha Mungu wake anajulikana naye mkorofi mkorofi, mabangi mabangi, lazima aulizwe. Tunaelewana? Sio baba mtu kwamba ilivyokuwa mkewe basi huyu kama ni mabangi mabangi, masigireti, samahanini, maana mimi naona sigireti na bangi hazina tofauti eh? Sawa sawa tu. Mabangi mabangi, masigireti masigireti, mapombe mapombe, haeleweki eleweki. Akipiga lazima baba mtu utake kujua sababu ya kufanya nini, ya kupiga. Na ukiona mazingira hayaruhusu Baba mtu ana haki ya kumchukua mtoto wake akampeleka nyumbani kwake, wala huambiwi kwamba umechukua mke wa mtu unapata laana. Hapana, yule akishamkata mkono akuletea nyumbani kwako mwanao huyo. Sasa wa nini sasa? Tunaelewana sijui? Wewe kama walii unatakiwa kuwa walii kweli, uangalie haki iko wapi. Ikiwa haki mtoto wako ndiyo anadhulumu, kuwa makini kumlazimisha mtoto wako asidhulumu. Ikiwa mtoto wako anadhulumiwa, simama kumtetea mtoto wako asidhulumiwe. Unsur akhaka dhalim awil madhulum, saidie ndugu yako akiwa anadhulumiwa au anadhulumu. Hii shairi hii wanasema maulama, shairi hii imefanya kazi katika mazingira mawili. Kuna shairi hii ilifanya kazi wakati wa ujahilia, unsur ahaka dhalim au almadhlum, saidie ndugu yako akidhulumu aendelee kudhulumu kwa uzuri zaidi. Naelewana sijui? Na akidhulumiwa pambana asidhulumiwe. Hii ni shairi ilifanya kazi wakati wa ujahilia. Alipokuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akabadilisha hii, akaibadilisha akasema unsuru akhaka dhalim awil madhlum, msaidie ndugu yako akidhulumu umzuie asidhulumu. Sawa? Na akidhulumiwa upambane asidhulumiwe. Kwa hiyo na yeye mtoto wako lazima uweze kujua sababu gani amepigwa kwa mtu aliyekuwa haeleweki eleweki. Sawa eh? Hadha insaha alhadithi, hii ikiwa hadithi itakuwa imesihi kwamba jambo liko hivyo, mtu wenyewe haeleweki eleweki. Ama man kana sayyi al-ishra, ama yule aliyekuwa anajulikana hasa kwamba hata mwenendo wake kati yake yeye na mkewe sio mzuri. Nafahamiana? Anajulikana kwamba fulani bwana hamfanyi haki mkewe, anamdhulumu mkewe, hampendei hiki, hamtendei hiki. Sawa? Wanajulikana, kuna watu wana tabia mbaya dhidi ya wake zao. Anamuona mwanamke kama mpumbavu fulani tu hivi, yupo tu. Yeye anatoka huko nje anakwenda kufanya mambo mengine, na zaidi tena pengine ndo kaoa mke mwingine mdogo, huko ameona kwamba ndo nimepatia zaidi, basi tena huku kwingine hakuna maana, hana maana huyu bi mkubwa, tadhalilishwa tena, hapewi tena chochote, hasikilizwi tena, akisema lolote baya, kupigwa, kudhalilishwa. Kwa hiyo ikiwa ule muashira nao unajulikana kwamba sio nzuri, lazima paulizwe, lazima paulizwe, na familia ndo zitakuwa zinajua kwamba huyu bwana anaishi na mkewe, lakini maisha anayoishi na mkewe si maisha mazuri, anamdhalilisha. Sawa eh? Ama man kana sayyi al-ashra, ama yule aliyekuwa ana maisha mabaya na mkewe, ana muashira mbaya, ana mchanganyiko mbaya na mkewe, fahadha yusalu, huyu ataulizwa fima dharaba mraatahu, kwa sababu gani kampiga mkewe. Liannahu laisa indahu min taqwa Allahi ta'ala, kwa sababu yeye hana ule ucha Mungu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anaweza kumfanya chochote, anaweza akampiga hapo, akamtoa vidole, akamtia ubovu, mwisho wa siku akakuletea pale bovu, haliwezi chochote, kuolewa tena ikawa ni tatizo. Wapo watoto chungu mzima wamepigwa na waume zao, anarudi kwao hawezi mume tena kwa sababu ya kipigo. Sasa huyu atakuwa wa nini tena? Unatakiwa kufanya kila njia we kama walii kuyaepuka haya. Kwa hiyo anasema huyu ataulizwa ma yurdauhu ani dhulmiha, kile kilichompelekea yeye afanye kumdhulumu huyu, wa dharbiha, na kumpiga, haithu la tastahiku an tadriba, katika hali ambayo haistahiki kumpiga, pengine kampiga kwenye mazingira ambayo hayastahiki. Wallahu a'lam, Allah ndo anajua. Kwa mfano ndo kama hivyo, amempiga labda pengine nini, chumvi imezidi kwenye chakula, ili si la kupiga, anapiga tia chumvi mpaka nini bwana, kibao pa, chukua chakula maji nacho cha uso. Hii ni kumdhalilisha mwanamke. Rasulullah sallallahu, na ndio maana ukatakiwa uoe mke zaidi ya mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa akienda nyumba moja chakula hakiliki, ananawa huyo anapenya, enda kula nyumba nyingine. Sawa? Sasa wewe una mke mmoja, tutabidi unune, utanuna kweli kweli, maana una pengine eti una hiyo hiyo Alkaaba ya Maka.
Jua likiingia mawinguni, mara unaelekea mashariki. Oa mke zaidi ya mmoja, ili ikitokea kama hili isikuchukue hasira mpaka ukapiga. Utakwenda nyumba nyingine utakula. Ndio alivyokuwa Rasulullah. Hatoi aibu ya chakula. Akiuliza vipi ya Rasulullah, mbona huli chakula kibaya? Ah, sema kizuri sana, sijakipenda tu. Huya. Hapigi kelele, hampigi mtu wala hafanyi chochote. Kizuri sana chakula, lakini basi naondoka. Mwenyewe akaenda kionja, anajua haya tu, anajua mwenyewe kwamba hapa nimeharibu. Huyu jamaa tu hajataka kunigomba, lakini nimeharibu. Sasa na mwingine ndio hivyo, pesa inamuuma kweli kweli, pesa yake. Mimi natafuta pesa bwana, kwa jasho bwana, kwa taka na damu, mkojo wote unakamua kamua. Alafu unakuja unatia chumvi chakula kile kibwana, piga dishi kuna ndo. Haya sio muashira wa sawa sawa kwa mwanamke. Sawa. Ni mtu yule jikoni kule, wakati mwingine anawezekana akasema insha sijatia chumvi, kumbe kashatia, akatia kama ile, au sio? Anakuja kuonja chakula nimeweka chumvi ya sawa sawa, mbona kimezidi? Kumbe alisahau kama kashaweka chumvi, kaweka tena chumvi nyingine. Sasa wewe unakuja unapiga. Huyo Allah anasamehe kwenye kusahau, itakuja kwa wewe. Huyo maana yake ni kwamba amekosa muashira wa sawasawa kwa mkewe. Kwa hiyo atatakiwa aulizwe maswali, na kama amemuumiza basi lazima huyu amfanyie, amlipe mpaka ahakikishe kwamba amerudi katika hali ya kawaida. Nafahamiana? Mwingine anakasirika kwa sababu tu amekuja jamaa za mkewe wamekula. Ni jamaa yako bwana, ina haitoki bwana, inakuja tu bwana. Hivyo tu anapiga. Au chakula hakikuwa kizuri kidogo, unamwambia mwanamke utakilipa chakula changu, nahitaji chakula chingine, nahitaji chakula kingine, nahitaji. Nilishuhudia ile kipindi kimoja, nilikuwa nasoma, niko shule. Sisahau. Sisahau kabisa. Hata sitaki kuhadithia, lakini sisahau. Mtihani kwa kweli. Sisahau. Yaani takriban sasa hivi tokea mwaka 2000, kama sikosei, 2000, 2001. Form 3 kama hivi. 2000. Dada alipika chakula. Si kile chakula kilikuwa na nini? Kaka mwambia utalipa chakula changu. Uko serious? Utalipa chakula changu. Mwanamke ilibidi alipe, atafute kila njia alipe, apike chakula kingine. Sasa mtu kama huyu akimpiga mwanamke, lazima utake kujua kwa nini kampiga. Sasa unamwambia mwanamke nilipe chakula changu, akakitoe wapi? Halafu usiku utamwita baby, au sio? Unaniita baby mchana umenilishibisha chakula. Ubebi gani hapa? Maana vile ukiisema unafikiria na hayo mengine. Baby nakupenda. Baby wanipenda kweli? Chakula cha siku moja wanilipisha, wanipiga. Mapenzi yaya naona ya kidogo yanasumbua sana. Qala fil bahri raiqi, amesema kwenye kitabu hicho Bahri Raiqi, anasema wa ama dharbu zawjatan fajaizun fi mawadhi'i arba'ati, ama kupiga yule mwanamke yajuzu kwenye sehemu nne. Wama fi maanaha, na yale yatakayokuwa na maana kama haya manne. Kwanza, ala tarki zina lizaujiha wa huwa yuriduha, mwanamke akikataa kujipamba Kwa ajili ya mumewe, na mume anataka mkewe ajipambe, yeye hataki kujipamba, apigwa. Sawa. Mapambo, mwanamke hataki kutia mapambo, hataki kutia hina, hataki kutia herini, kaka kama mwanamume ukimtizama, au sio? Pengine na nywele kashazikata kiduku, hataki kusuka, alivurugu tu. Mke wangu jitie japo wanja basi kijapo kidogo, hataki. Mnampiga kidogo kofi moja. Sawa. Hataki kujipamba, hataki kujitia lipstick. Wengine wanaona kwamba ile kujipamba, wanawake wengine wana kujipamba kama anajidhalilisha, maana ana miaka 20 hajajipamba hapo. Tena siku hiyo pamba yani vile kashajizoea vile kuwa dume dume tu. Na hii wanawake wanatakiwa kujua kwamba ni katika ishtibahi lirijali, kuto kujipamba wanawake kwa waume zao ni katika kujifananisha na wanaume, ni laana za Mwenyezi Mungu zinaweza kumshukia. Anatakiwa awe makini, angalie kuto kujipamba mwanamke ambaye ana mume. Mwanamme hana rangi ya mdomo na wewe huna. Kwa bahati mbaya wanaume wengine hawana ndevu, samahanini, wanaume wengine hawaweki ndevu na mwanamke naye hana, au sio? Mwanamke hana wanja na mwanamme hana. Mwanamke nywele kashazikata na mwanamme hana. Mwanamme hana na mwanamke hana. Haya, nani tofauti iko wapi tena? Tofauti iko wapi tena? Bado nini tena? Mnanielewa sijui? Tofauti iko wapi? Babu yetu Mzee Subi alikuwa na msemo akisema, mwache kumsikia Mzee Subi? Mtu wa kwetu sio, babu yetu sisi. Mkewe Biti Bikijibwe, bibi yetu, akishakuwa amekaa bibi hana, sawa eh? Hana. Basi amwambia haya, hebu ondoa hicho kiunocho na mimi nijue changu, maana sijui changu nkipi. Havina tofauti. Kwa hiyo asema chake hakijui. Sasa ondoka wewe kwanza, alafu na mimi ninyanyue changu, maana nitaka nikijue changu nkipi. Ni kosa kwa mwanamke kuacha kujipamba kwa ajili ya mumewe, madhali huyo mume anataka, na hata kama hataki, japo kidogo kujibadilisha. Mwanamke anatakiwa kujibadilisha, kwa sababu kuto kujibadilisha maana yake naye anajifanya mwanamme, utakwenda na laana za Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Watarki alijabatin ila alfirash, na kuacha kumuitikia mumewe kwenye godoro. Njoo asema mie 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 mie, hapana, mie mie. Ukiitwa uende, hataki bwana, una haki ya kumkamata ukamchapa makofi mawili matatu, nakwambia njoo usikie, kaa hapa ninyonye, akae chini, ndio. Hataki, unampiga japo kidogo. Tayibu, babu yangu Mzee Suleiman bin Nasr bin Saif bin Salim, babu yangu mzaa mama mwenyewe alikuwa jita hivyo.
Aliniambia kwamba mwanamke ukimwita kwenye godoro akikataa, kamate, sukume kwenye godoro. Halafu mambo mengine haya wakati uko pale stendi pale ndo umpige pale, nafahamiana sijui, ehe, pale ndo umpige pale, mvute mashikio yake, usikii wewe, lakini uko pale na bakora moja, lakini uko pale, ndio pale pa kupiga. Hata ukimaliza pale haumii tena. Mambo mengine inabidi uweke maiki chini, sijui si mnanielewa eh? Ehe, nampiga pale pale, hata ukimpiga pale hali. Watarki lghusli, na kuacha kuoga. Hataki kuoga mwana, wanawake wengine hataki kuoga, wananuka hao. Hey. Hawataki kuoga. Aogi mwanamke kuanzia asubuhi mpaka jioni. Me dadangu mmoja aogi, akivaa shungilo kuanzia asubuhi mpaka jioni, ana shungi. Siku moja mume akaniambia, bwana, dada yako mchafu, hebu siku moja jitei kwenda pale alafu msogelee pale msikilize. Kaambia basi. Kwa nilipokwenda nikasogea sogea pale, mwambia ananuka kweli huyu. Nikamwambia bi mkubwa, unanuka, huogi tena. Mumeo kaniambia uogi, nakuja kusikiliza kusudi, kumbe uogi kweli. Nkija nkikukuta na mishungi hii humu ndani hii wanuka, naivuta hii naivua, alafu natoka nayo mbio nayo kwa baba yako, nitampelekea hii mishungi yako inanuka. Akajua kwa mimi naweza kweli. Alioga. Sikio nilipokwenda kambia udira na mtandia haogi bwana, chafu huyo. Na wengine wanajipamba tu, asubuhi akiamka ajitia rangi ya mdomo na wanja, haogi. Haogi. Kila ukimkutana na rangi ya mdomo na wanja, lakini ananuka, maana haogi. Almarhum Sheikh Hussein asimulia kisa, sema siku moja alikwenda Dar es Salaam, kakaa stendi na mkeo asubiri gari, mara muona mwanamke atoa kihanjifu na maji kwenye nyumba, alafu achoma kile kihanjifu anajipangusa hivi. Akamwambia mkewe, tizama mtu ana wa uso, tasijui kalala wapi tu barabil alamin, ananawa uso, ananawa uso pale, kana uso, alafu kapiga rangi ya mdomo na wanja, maisha yanaanza. Akiwa hataki kuoga mwanamke atanuka, na mwanamme na yeye na sie tuoge, sawa? So unataka wewe mwenzako apendeze yetu, na wewe upendeze, uoge bwana, uoge, upige mswaki, hasa wakati wa kulala. Si hatupigi mswaki isipokuwa asubuhi mpaka asubuhi. Ndio maana wengi wetu macho hayaoni kwa sababu hatupigi mswaki. Utaona watu wana miwani tu, samahani wenye miwani. Wal khuruji minal manzili, na kutoka toka ovyo nyumbani. Hataki, kila ukimwelekeza asitoke ovyo nyumbani hataki. Basi hili linasababisha mwanamke anapigwa. Sawa eh? Fikiri tuache hapo, topiki yetu imeisha hiyo, si ndio? Tuje kuondokea mlango mwingine, tahrimu tashabbuhi lighairihi fi libasi wa ghairihi. Naam, kama kuna mtu hajafahamu anaweza akasema.
Kama kuna mtu ana swali anaweza akauliza. Kama hakuna, basi inshallah tukafanyie kazi hayo ambayo tumeyapata. Nakumbusha kwamba tuna ujumbe wa madrasa. Asema, Shekhe, mimi napenda kujipamba lakini mume wangu hanipi vipambo, nifanyeje? Usijipambe, ndo hunavyo hata. Yesu ndo mtoaji, au sio? Yeye ndo mtoaji. Kwa kuwa hakupi, basi usijipambe. Na hili sio tutake kupambiwa tu eh? Fajazakallahu khairu, umenikumbusha. Sio tutake kupambiwa tu, na hicho cha kupambiwa na wewe ufanye nini? Ukipeleke, kwa sababu huyu si umemweka ndani, au sio? Yeye umemweka ndani. Kwa kuwa umemweka ndani, ina maana kila kinachostahiki umpe wewe, sawa? Hatupeleki vipambo, hatupeleki. Mtu aona aibu kwenda kununua madonge ya karafuu na maliwa akapeleka nyumbani kwake, au sio? Ununue shekhe, upeleke na vipambo na viperfume, au sio? Upeleke. Hatupeleki, maana unafikiria mambo tele, si ndio eh? Lakini wengine hawa wanawake wao wanakuwa wanabanabana matumizi, sawa? Kwa hiyo kikitimia timia, wengine ni waadilifu sana, wanawake wengine ni waadilifu sana, Allah amewabariki. Anabana matumizi, kikitimia 5,000 6,000 anunua rangi ya mdomo, au sio? Watakuja iona ipo tu, kumbe ile ukimpa na banabana na banabana, anapata hicho kitu. Sasa tunatakiwa sio wabane matumizi, tuwape, mwambie aswa hii bwana kwa ajili ya mambo yetu. Ehe. Na sio kwamba unampa yeye aende labda dukani. Wewe kabisa ndio unatakiwa uende dukani ununue peleke nyumbani. Tupo mashekhe. Kwa hiyo sio utake wewe ujipambi bwana, vile havigawi hivyo, vile vyanunuliwa. Mwingine anasema shekhe, mimi nikijipamba mume wangu hanishughulikii. Je, nikiacha kujipamba sitopata dhambi? Nimesha kulizungumza swala hili hapa eh? Nishawahi kulizungumza, labda pengine huyu ni mpya, lakini nishawahi kulizungumza sana. Jamani, mnasikia wanavyosema hawa? Anajipamba lakini mumewe hamshughulikii. Unaweza kushughulikia vipi eh? Yaani hana habari naye, sawa. Akifika mtizama hivi, alafu anaona kama mtu hajafanya chochote, au sio? Hamsifu, sawa. Au wengine hawa wanawake akijipamba anataka atunzwe. Naelewana sijui eh? Naona leo mambo yametimia, au sio eh? Naona hapa bado kasoro kidogo, hebu 10,000 hii kesho utimize hapa, sawa? Sema kumbe ananishughulikia. Tunaelewana eh? Wao ndio malengo yao, kwa sababu yeye ana mume, au sio eh? Yeye ana mume, kwa hiyo anafanya kwa ajili ya mume. Ina maana na huyu mume na yeye ionekane ile activities kwa ajili ya huyu mwanamke, sawa? Au una hakika sasa hivi leo mke wangu alikuwa free sana, alikuwa hana kazi sana, navyoamini sasa hivi yuko vizuri, Wewe akaa kwenye mpira mpaka saa 5 6 za usiku ndio unaenda nyumbani. Hii unamdhalilisha kwa kweli. Tena unamdhalilisha kiwango kikubwa mno. Sana sana sana. Na inaonekana bado hujastahiki kupewa mke, bado unataka kucheza wewe. Cheza kwanza. Mpaka ukimaliza michezo ndio uingie kwenye ndoa. Ukiingia kwenye ndoa umemaliza michezo yote. Mchezo wako ni ile ndoa yako ndio mchezo wako. Unafahamiana? Kwa hiyo ikiwa unampa, ikiwa yeye mwenyewe tu anabana matumizi kwa ajili ya kukupambia, basi jua una kazi na wewe ya kumpa na kujali kila alichokifanya. Sawa? Wakati mwingine anaweza kujipamba likazidi ubaya, au sio? Toka hapo asubuhi ng'ombe jipinzi ikazidi kujizonga, si ndio? We msifu hivyo hivyo pale. Hata ukifika huko nje utaenda utacheka. Utacheka huko, kuna watu wakikuuliza we vipi shehe ucheka nini, naambia we niache tu. Shiba yako ukimaliza ukija nyumbani unasifu. Tunafahamiana eh? Umsifu na kile lile lengo lake alilopelekea yeye kujipamba pia litimie. Sawa? Ana malengo yake yeye. Mpaka anayafanya yale yeye ana malengo, litimize basi lile lengo. Tunafahamiana eh? Niliwahi kutoa story hapa, kuna ndoa ilivunjika kwa sababu mwanamme akimuona mkewe kajipamba hamsifu. Hilo tu. Ndoa ilivunjika, mwanamke asema mimi simtaki huyu. Tena yeye anamchenjebua, litizame vile limekaa kama aji ni komanzi. Asema mie huyu basi simtaki tena. Ndoa ikakatika shekhe kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kwa upande wa pili wa mwanamke, yeye hatakiwi kuacha kwa sababu kule kujipamba ni wajibu wake. Sawa eh? Sasa kila mmoja na afanye wajibu wake. Atakayeacha wajibu wake atakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuacha wajibu mwanamme kusipelekee na mwanamke naye akafanya nini? Akaacha wajibu wake. Wala kuacha wajibu mwanamke kusipelekee na mwanamme naye akaacha wajibu wake. Labda mwanamke amefika mahala sasa hivi amekuwa mkorofi, ndo kama hivyo, mwanamme isije ikampelekea kwamba naye sasa nami chakula sikupi. Madhali bado yuko mkeo, yuko ndani ya nyumba yako, lazima utekeleze wajibu wako. Kwa hiyo kila mmoja atakiwa atekeleze wajibu wake. Yeye akiacha kutekeleza wajibu wake atakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Kwa hiyo ndo haya majibu ambayo tume maswali tuliyopata kutoka kwa dada zetu, wao wanauliza hivi. Sawa. Na mpaka wanauliza manake yako mitaani, si ndio eh? Tulioyazungumza.
Kiacha hapa
Akiacha atapata dhambi kwa sababu ameacha wajibu wake, yeye aendelee. Kule kujipamba kuna hali mbili, kwanza ni wajibu wake kwa mumewe, na wakati mwingine kuna kitu wanaume wanakifanya ni kosa, lakini hicho wanawake mnatakiwa mkijue. Anakusifu kirohoroho, sawa eh? Akutizama pendeza, lakini ona nikimsifu hapa huyu atapanda kichwa, au sio eh? Mwingine siku ya pili hatii tena kwa sababu kafanya nini? Kasifiwa. Sasa simsifu chochote, anakaa kimya. Sasa na wewe mwanamke umsome yule mwanamme, sawa, kwa mdomo hakutamka, kilichoendelea nini? Wakati mwingine anaonyesha vitendo, nafahamiana eh? Anakusifu kiroho roho, au sio? Lakini alafu anajifanya kama hana habari huyo, aondoka. Sasa kuficha hisia nalo ni kosa kwa mwanamke na mwanamme, usifiche hisia, sawa eh? Kumsifu mwenzako ni ibada, unapata thawabu, sawa eh? Ni dawa ile unampa.
Na usipomsifu ukamuonyesha ile tabasamu kwamba amefanya kitu kizuri, maanake unamsababishia apate maradhi. Tumepita huku nyuma kwenye juzu ya kwanza, atabassumu inda wajhi akhika sadaqa, unampa dawa, ni ponyo, apate kupona yale maradhi ambayo anayo. Na ukinyamaza kimya, basi utamsababishia yale maradhi yasitoke, na inawezekana akaacha kama anavyosema, lakini kitaratibu sasa hatakiwi kuacha, anatakiwa aendelee huku akimuuliza. Sasa unamuuliza, mwanangu, sijapendeza? Atakuona umependeza, naona hunisifu, au sio? Kwani nimesahau umependeza? Muulize wakati mwingine, sawa? Vipi, sijapendeza? Hapa litasema tu, hata liwe gumu vipi, litasema tu umependeza. Maana kuna watu wengine wagumu, wana nyoyo ngumu mpaka wasugupuliwe. Basi msugupue, muulize, sawa? Insha Allah. Hakuna jingine? Subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salam salam salam.